Please soon be.
Sema amina, amina.
Say amen.
Tuko kwenye eneo la kuifahamu nguvu iliyopo katika neno la Mungu.
We are in the understand the power in the word of God.
Nisome andiko moja katika kitabu cha Yeremia,
And say one scripture. The book of Jeremiah, Jeremiah chapter 20,
Yeremia 23 mstari wake wa 29.
20.
Naomba mtumishi wa Mungu nisomee.
Nataka kuchukua screen yake ionyeshe vizuri.
Yeremia 23 ngapi?
Screen yake ni lazima.
29.
Je, neno lako si kama moto?
Video
Biblia inasema, je, neno lako si kama moto,
Says that my word is not like fire, says the Lord.
asema Bwana, na kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande?
As God brings forth the stone,
Tulikuwa tunaangalia na nguvu iliyoko katika neno.
power in the word of God.
Sasa neno linafananishwa na kama moto.
The word is as like fire.
Natamani neno la Mungu likakae ndani ya maisha yako, maana Biblia inasema, je, si kama moto na kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande?
And desire the word of God, it abide on your life. Bible says, it's not a fire, and the God the bring for the pieces.
Sio nyundo ya kugonga bao, no.
Not God,
Biblia inasema ni kama moto.
no. Bible says, it's like fire.
Sasa natamani hili neno likakae katika maisha ya mtu, likawe moto, likabadilishe maisha yako, likaondoe giza, nuru ikapata kutawala.
Desire that word, abide on your life, and be like fire. Change your life. Move for the darkness. Light, the word of God is like his fire.
Maana neno la Mungu linafananishwa na nuru. Sasa hili neno likiingia ndani yako, na maanisha ya kwamba nuru imeingia ndani yako.
The God is I mean that power in the word by your life.
Hili neno likiingia katika maisha yako, inaamini ya kwamba ushindi umeingia katika maisha yako.
You know the Bible.
Sema amina, amina.
Say amen.
Mwambie mwenzako unaelewa kitu?
You understand something?
Sema amina, amina.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Asema na kama nyundo inayovunja mawe vipande vipande.
Say hammer breaking for stone.
Ni kama nyundo inayovunja mawe.
Is fire. The breaking of stone is like fire.
Ni kama nyundo, neno ni kama nyundo.
The word is like fire.
Natamani neno la Mungu likakae kwenye maisha yako.
Desire the word of God and abide on your life.
Natamani hili neno linayovunja mawe vipande vipande likaangaze katika
And desire this word, the beautiful stone, says
Mwenzako mwambie sema amina.
Say amen.
Tuangalie andiko lingine katika Zaburi 107.
Another scriptures plus
Zaburi 107 mstari wa 20.
100.
Haleluya.
Say amen.
Sema amina kama unaelewa.
Say amen if you understand.
Sema amina kama unaelewa.
Say amen if you understand.
Biblia inasema
Bible says,
hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao.
send the word, heals, move them that destruction.
Biblia inasema hulituma neno lake, lakini kwa tafsiri nyingine neno ni Kristo mwenyewe.
Bible says, send his word. Another translation, word is Jesus himself.
Neno ni Kristo mwenyewe.
Jesus is the word.
Ametuma Yesu aingie kwenye maisha yako, akutoe kwenye maangamizi, akutoe kwenye dhiki.
He sends Jesus. He into your life, move you into the destruction, move you into the tribulation.
Uko katika ulimwengu, uko katika ulimwengu wa dhiki, lakini Biblia inasema alituma neno, namtuma Yesu, namtuma mjumbe, namtuma mwenye nguvu, akutoe kwenye maangamizi, akutoe kwenye dhiki, akutoe kwenye taabu, akutoe kwenye mapigano.
You are in the world, you are in the world. But the Bible says, send his word. He sent him Jesus. Send a messenger. Send a power. And move to the tribulation, move to the into the tribulation.
Piga kelele, sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Kama unaelewa sema amina.
If you understand, say amen.
Eneo la kufahamu ya kwamba mpango wa Mungu sio uteseke.
Understand you know that the plan of God is not to be troubled.
Natamani Mkristo ajue ya kwamba sio mpango wa Mungu apitie kwenye dhiki.
I desire the Christian which know that is not the plan of God to be.
Sio mpango wa Mungu awe kwenye taabu.
It's not the plan of God to be troubled.
Sio mpango wa Mungu apitie kwenye changamoto.
It's not the plan of God not to do children.
Mpango wa Mungu ni uwe katika furaha.
The plan of God. Plan of God be in the church.
Sema amina amina.
Let's say amen.
Na mimi napenda mtu Mkristo awewe katika furaha, awewe katika makusudi ya Mungu, awewe katika ulinzi wa Mungu.
But I say that I may be in joy, and not the purpose of God. And not in possession of God.
Sema amina amina.
Say amen.
Napenda mtu Mkristo awewe katika furaha.
I like the person, Christian, and be in the church.
Na Biblia inasema na tuogope mmoja wetu asije akaikosa kuingia katika ile raha.
The Bible says, fear will not know in the
Ina maana kuna raha ambayo mtu Mkristo ameandaliwa.
And that's the child that Christian prepared.
Kuna raha ambayo mtu aliyemwamini Kristo amekwisha andaliwa.
Then so the person believe Christ are prepared.
Na mimi sipendi nimwone mtu Mkristo anapita kwenye taabu, anapita kwenye dhiki, wakati sio mpango wa Mungu.
Not like the Christian, the person the person tribulation. That's not the way.
Na mpango wa Mungu aingie kwenye raha.
That's the plan of God. And bring plan of God.
Mpango wa Mungu adumu kwenye raha. Sema amina.
To bring the tribulation.
Jioni ya leo, eti jioni ya leo, mchana wa leo, Mungu ana mpango na mtu.
Amen. This one, God is the plan of God.
Mungu ana mpango na mtu akamwingiza katika furaha.
God the plan of the person. Bring in the God the plan of God.
Mungu ana mpango na mtu akamwingiza katika neno, akamwingiza katika nuru, amtoe kwenye giza, amwingize kwenye nuru.
And bring the word. And bring in the word. Not bring to the darkness. This in life.
Sema amina.
Say amen.
Kanisa, sema amina.
Say amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hebu sema ngome zimeanguka, ngome zimeanguka na Yesu anatawala.
Hallelujah. Say fortness fall. Say fortness fall. Jesus' name.
Sema amina, amina.
Amen.
Nisome andiko lingine katika Yohana 17 mstari wa 12 mpaka 15.
Another scriptures. John 17, 12 verse and 15.
Haleluya.
Mimi Yohana 17 mstari wa 14, 12.
Amen. Karibu. 12 mpaka 14. Karibu.
Naye Yesu alikuwa amepata mwana
Sorry. 17 mstari wa 12.
17 14 12.
12.
Nilipokuwa pamoja nao mimi naliwalinda kwa jina lako ulilonipa, nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea, ila yule mwana wa upotevu, ili andiko litimie. Na sasa naja kwako, na maneno haya nasema ulimwenguni.
Amen. Karibu. Tulia hapo kidogo. Biblia inasema, na sasa naja kwako na maneno haya nayasema ulimwenguni.
Bible says, and now come to you, and these words, I say the words.
Yesu anasema ninakuja kwako na maneno haya ninayasema ulimwenguni.
Jesus said, I come to you, and these words, I say the word.
Huu ni ulimwengu wenye dhiki, lakini ametumwa mjumbe akuje na maneno, aje na maneno ili furaha itimie.
This is the word tribulation. But a stranger said you, you came with the word. You came with the word. That's a joy to be fulfilled.
Ina maana neno la Mungu
The word
Na tatu. Na sasa naja kwako na maneno haya nasema ulimwenguni, ili wawe na furaha yangu imetimizwa, ili wawe na furaha yangu imetimizwa ndani yao.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nimewapa neno lako, na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu.
Amen.
Mimi siombi.
Amen. Tulia. Biblia inasema
Bible says,
nimekuja ulimwenguni, nimewapa neno lako, nimewapa neno lako, nimewapa nguvu, nimewapa ufunguo.
I came the words, I give them the words, I give them a word, give them power, I give them my keys.
Maana Biblia inasema katika Mathayo 16:16,
The Bible says in Matthew chapter 16, 16, Peter was build the church, I give them key, I give them key, I give them power, the key open, the key open, I give them authority of open and closing.
Petro akaambiwa, ninalijenga kanisa langu juu ya mawe, nami nitakupatia funguo, nitakupatia funguo. Amepatiwa nguvu, ufunguo ya kufungua, ufunguo ya kufunga. Umepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Sema amina, amina.
Say amen.
Lakini Biblia inasema ulimwengu umewachukia kwa kuwa wao si wa ulimwengu.
But the Bible says, the world hated God has not the word.
Ulimwengu umewachukia kwa sababu nimewapa neno, maana neno lina nguvu.
The world has hated because they give us word. God gives them power.
Ulimwengu umewachukia kwa sababu nimewapa nuru, kwa sababu nimewapa ushindi, kwa sababu wao sio wa ulimwengu, ndio maana wakawachukia.
The world has hated because they give us strength. Because they give us strength. They hold on the word. Indeed, has Say amen.
Sema amina, amina. Mstari wa 15.
15 verse.
Mstari wa 15.
Amen.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
Amen.
Wao sio wa ulimwengu, kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Amen.
Kama
Amen. Biblia inasema wao sio wa ulimwengu, wao sio wa ulimwengu, wao sio wa ulimwengu wenye dhiki.
Bible says, they are not the ways. Are not the way. Not the way of power.
Sema amina.
Say amen.
Wao sio wa ulimwengu, ila siombi uwatoe katika ulimwengu wenye dhiki, bali ninaomba uwalinde na yule mwovu.
That is not the way. But I pray, remove the word. But I pray, protect them from evil.
Mpango wa Mungu ni ulindwe na yule mwovu, ni ulindwe na yule adui, ni ulindwe na yule mwivi, ni ulindwe na yule mharibifu anayeharibu ndoa yako, ni ulindwe na yule mharibifu anayeharibu kazi ya mikono yako, ni ulindwe na yule mharibifu anayeharibu huduma yako, ni ulindwe na yule mharibifu anayeingilia eneo lolote unalohusika.
The plan of God. God protect them from evil. Protect them from the evil. Protect them from the protect them from the who destroys your marriage. Who destroys your who destroys your house. Protect by the evil. Who enters the way Say amen.
Sema amina, amina. Mpango wa Mungu ni ulindwe.
The plan of God is the plan of God.
Mpango wa Mungu ni kuleta neno, ni uponywe na ile neno.
Being forward, be healed with the word.
Mpango wa Mungu kuleta neno, utakaswe na ile kweli.
The plan of God. Being forward, protect the word.
Maana 17 inasema uwatakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli.
But the same time, protect them from the truth. But the word is truth.
Kumaanisha kwamba hakuna kitu kingine kitakachoweza kutakasa.
There's another thing which can be fight.
Kumaanisha kwamba hakuna kitu kingine kitakachoweza kusamehe ila lile neno, ila watakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli.
Means that there is no other thing which can forgive. But that way, but protect them from the truth. For your way is a trap.
Kumaanisha kwamba hakuna kitu kingine kitakachoweza kuwa kweli japokuwa neno la Mungu ambao ni Kristo mwenyewe.
Means that there's another thing which can be true. But the word of God. But Jesus himself.
Maana Kristo ndio anaweza kukusamehe.
But Jesus can forgive you.
Maana Kristo ndio anaweza kubadilisha maisha yako.
But Jesus can change your life.
Maana Kristo ndio anaweza kukuinua akakupandisha kiwango kingine.
But Jesus can praise can be up another.
Piga kelele, sema amina.
Say amen.
Utakaswe na ile kweli, utakaswe na ile kweli, maana neno la Mungu ndio kweli.
Protect you from the way. Stand for the way. For the word of God is right.
Maana yake ukikaa kwenye ile kweli, maana yake lazima ukatakaswe na ile kweli.
But another you will be that for.
Maana yake ukikaa kwenye ile neno, maana yake lazima ukasafishwe kwa ile neno, maana neno la Mungu ni kweli.
When one you may be sanctified for the word. For the word of God is right.
Neno la Mungu ni kweli, na neno la Mungu linaweza likabadilisha, na neno la Mungu ni nuru ya ulimwengu.
The word of God is right. And the word change your life. And God the word life you.
Sema amina, amina.
Say amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tumalizia andiko lingine moja la waraka wa Petro wa kwanza, Petro wa kwanza
First Epistle of Peter.
mstari wa kwanza, Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 24.
Petro wa kwanza mstari wa kwanza mlango wa 24. Maana mwili wote ni kama majani, na furaha yake yote.
Majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Amen. Biblia inasema maana mwili wote ni kama majani.
Bible says, for who is the like leaves, for leaves is the like and the dry.
Mwili wote ni kama majani. Majani ambayo hukauka. Lakini Biblia inasema bali neno langu linadumu.
And Bible says, but my word endure forever.
Neno linadumu.
Word endure.
Neno la Mungu likiwa kwenye maisha yako, lazima kama uko kwenye kazi, lazima kazi yako ikadumu.
When the God abide in our life, must be the word in the way of permanent.
Maana kazi yako imeingiliwa na neno la Mungu.
Why thy way is the way of God.
Sema amina, amina.
Say amen.
Naomba nirudie. Maana mwili wote ni kama majani na fahari yake yote ni kama ua la majani.
All the body is like it, and all fell is like he tree.
Majani hukauka na ua lake huanguka. Amen. Bali neno la Bwana hudumu hata milele.
But the word of God endures forever.
Na neno hilo ni lile neno jema lililohubiriwa kwenu.
And this word is that good word and preached unto you.
Neno la